Nawasalimia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninashukuru Mungu alasiri ya leo kwa kunipatia nafasi ninene na Wakenya wale ambao watafikiwa na huu ujumbe ili wakaweze kuomba kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Hakuko kuzuri, na huduma yangu ni ya kinabii. Mimi nasemanga kile Mungu nasikia ameniambia, na wakati huu Kenya, taifa la Kenya, kuna hatari ya kifo, na nitawaambia kanisa, ombeni kwa ajili ya taifa letu, kutoka viongozi wa juu mpaka huku chini, msinyamaze. Nimetoa njumbe nyingi, unabii nyingi na zinatimia. Hata sasa nitawaambia, mnapigana lakini mumetumiwa jinamizi la mauti. Na baadhi ya wenu badala ya mfanyie wananchi kazi, nyinyi mko huko kwa vita. Tokeni kwa vita, mnawindwa. Niliambiwa na sauti, nikaambiwa, na ndio sababu naambia kanisa iombe. Tukifikia 2027 baadhi yao hawatakuwa kwa zile ballot papers. Na nikasikia huo ujumbe uko mzito. Nikasikia baadhi yao nilioneshwa ni nani na nani na nani, lakini sita shida nia kuwatanja. Kitu nitawaambia, wachaneni na vita. Vile mlitafuta Mungu mkaenda makanisani mkitafuta kura mkiombewa, hata sasa msimwache Mungu. Rudini mfanyie wananchi kazi, wachaneni na vita. Na mwisho wa hili jambo vile kunaenda, sitaki kuongea sana. Ombeni, ombeni, ombeni. Nimewaambia ombeni. Shetani amewapangia hata mtakuwa kwa ballot papers. Wanasiasa wote wale ambao mnanisikia, baadhi yenu shetani amepanga kabisa hamtakuwa kwa ballot paper, mtakuwa kaburini na bado mnapigana. Ombeni.